Askari wa Zanzibar si mmemuona eh? Askari mzima kioo. Ni shida, ni mbaya, yani ni kitu ambacho hakitakiwi kabisa. Tena mimi nasema ningekuwa ndio mimi Mheshimiwa Rais, ningesema ukimkamata mtu kama wapiga mawe mpaka kufa. Janga hili ni janga kubwa sana. Janga ambalo taifa imebaki mdomo wazi, yani watu wanaendelea kutafuta tunafanyaje kwa vijana wetu majumbani. Watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, hadi kina mama sisi tunabakwa na waume zetu, uongo? Tunabakwa. Kina baba, inakuwaje unafika unaenda kumlawiti mtoto wako wa kumzaa? Unabaka mtoto wako wa kufikia au mke wako uliona mtoto unaamua kumfanyia vitendo kama hivyo. Inaleta uchungu sana. Tena ninaongea kwa masikitiko makubwa sana. Sio vizuri. Sielewi ni mwisho wa dunia, ndio kiama kimefika, lakini ukirudi tena ni kujiendekeza. Mtoto mdogo nimeenda kumshuhudia kabisa, miaka 5, mtoto wa kiume. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapinga ukatili. Na sheria iliyopo sasa hivi ni kubwa. Tena hata kama wewe ni kaka yangu, ni mtoto wangu, na apewa kesi yako kusema umelawiti, umebaka, mimi mwenyewe nakuja nasindilia. Hauna haja ya kukaa kwenye jamii, wewe hufai. Kwa hiyo naomba baba zangu, kaka zangu, dada zangu, mama zangu, tushirikiane kukemea hili janga, lishakuwa kubwa. Sijajua ni uchawi unafanyika, anatumwa na waganga au ni yeye mwenyewe na maamuzi yake, sijajua. Kwa tunaendelea kutafakari shida ni nini. Kwa hiyo naomba tuliko huko mama zangu, tukae na watoto, tuwaelekeze. Mwambie mtoto wangu, ukiona mtoto anakushikashika, kemea, kimbia. Watoto warudi kwa muda mwafaka nyumbani. Japokuwa hata mchana asubuhi wanafanya hivyo vitendo. Lakini mwelekeze mtoto, ukiona mtoto anakushikashika hivi, acha. Kimbia, piga kelele. Watoto wanaharibiwa jamani, na akishaharibiwa hivyo naye anaenda kufanya mchezo kwa mwingine.